Naye akawatangazia ndio Mungu wa pili katika mji wa Babeli. Siku moja saa 6 za usiku, Mungu kuonyesha kwamba Nimrod hakuwa Mungu wa kweli, alituma malaika wake mwenye uwezo wa kutoa roho, akaenda akanyofoa roho ya Nimrod saa 6 za usiku. Wakashangaa, Semiramis kwanza akapigwa na kabisa. Na ndio maana siku moja mwaka juzi unakwenda South Africa, Cape Town kufanya debate. Mimi nishaenda Cape Town kufanya debate. Tanzania kuna wazungu takriban 15 sio Waislamu, wako Mtwara wanaongea mpaka Kimakonde, uwe na kwachi, umakwachi, yote wanapiga na wanabatiza watu kweli kweli. Sasa wakati nimepata safari na kwenda South Africa, kumbe na wao wamepata safari ya mapumziko kwa kazi waliofanya, wanakwenda kupumzika. Hatujuane. Mimi ndo mara ya kwanza napanda ndege kwenda mbali, na mimi ndo mdengereko wa kwanza kugusa Maraja al-Bahrain yaltaqiyani. Mimi nimegusa kwa mkono. Kama kuna Makonde anabisha nyosha kidogo. Mimi nimegusa kwa mikono, bahari mbili nimegusa. Sasa wakati nipo ndani ya ndege nimekula kanzo, nikala kilemba. Mimi nikisafiri ndo napiga hivyo vitu. Napenda kuonyesha mimi Uislamu, nataka ule ubishi ubishi ule. Nimechukua Qur'ani yangu tafsiri ya Farsi nafafanua. Mada ilikuwa nani roho wa kweli kati ya Bwana Mtume Muhammad na Bwana Yesu. Wakristo wanasema Yesu ndo roho wa kweli, mimi nasema Mtume Muhammad ndio roho wa kweli kwa mujibu wa Yohana 16 mstari wa 7. Sasa wakati napiga vile, wale wakanitamani, si ndio kazi yao ya kubatiza? Akili yao ikawaambia tuanze na yule ndani ya ndege humu humu tushinde. Mimi nawasikia wanazungumza, nikamwambia njooni. Mimi si ninavyowataka, njooni. Akajitokeza mmoja kama chambo. Excuse me, mister, can I ask one question? Samani, naweza kukuuliza swali lolote? Nikamwambia uliza. Akaambia wewe ni Muislamu? Nikamwambia mimi Muislamu sana, tena mkifanya masiala nitaondoka na mtu kwenye ndege. Niliwatia mkwala waogope wasilete swali zito. Mkwala umo. Nikawatia kwanza mkwala. Ukishamtia mtu mkwala anababaika. Kwa hiyo atakuwa na waza mawili, nitakufa saa yoyote kwenye ndege humu bwana, ogopi chochote. Kaambia, do you love Muhammad? Unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote katika dunia mimi nampenda Muhammad. Nikaulizwa Muhammad yuko wapi sasa hivi? Nikastuka katika kichwa. Huyu bwana nikimwambia Muhammad yuko kaburini, huyu atasema Yesu bora kuliko Muhammad kwa sababu Yesu yuko mbinguni, Muhammad yuko chini, na hapa tunashindana. Mimi nikamwambia Muhammad yuko mbinguni saizi kwa Mungu anakula kuku. Alafu nikamwambia yule malaika wa kushoto, niache kwanza, usiandike hizo dhambi. Anaweza akaniandikia huyu kaongopa huyu. Nikamtuliza, tulia kwanza, baadaye ndo utajua mimi nasema nini. Kumbe ndo nimejichimbia. Afadhali ningesema yuko kaburini angeisha. Akaniambia una uhakika Muhammad yupo? Nikamwambia nina uhakika ninachokisema, yupo kwa Mungu anakula kuku. Nikaulizwa swali, kama Muhammad yupo huko anaongea na Mungu wake sasa hivi? Nikamwambia ndio anaongea, Muhammad sio bubu. Swali, je, kwa nini Muhammad kama yeye ni mtume na Mungu ni Mungu wa kweli, kwa nini Muhammad asimwambie Mungu wake amnusuru mjukuu wake Husaini wakati anauawa pale Karbala? Umelisikia swali hilo? Muhammad anaongea na Mungu, mjukuu wa Muhammad anauawa, Muhammad anaona, Mungu anaona. Kwa nini Muhammad asimwambie Mungu mnusuru mjukuu wangu anauawa pale? Hayo ndio maswali ya watu waliosoma, sio maswali ya Watanzania, Wakristo wa Tanzania. Mimi sijaona swali hata moja la kutoa hoja. Mimi nishawahi kuulizwa swali Tanzania na hawa wajinga wajinga. Sheikh Shafi, nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Sasa nataka nimuonyeshe wapi katailiwa. Kuna picha pale ya kumuonyesha huyu ndo anatailiwa. Sasa ni maswali yao tu, hayana maana yoyote.
Wale mabwana wakaniuliza hilo swali, kwa nini asimwambie? Shehe, nimekaa dakika 3 sina jawabu. Nawaza Mungu mimi najibu vipi? Walisogea wote wale watano. Kam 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 asu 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 kam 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 asu asu asu. Wanajua tayari mimi nishateketea. Nikaambia Mungu, Muhammad alimwambia Mungu amnusuru mjukuu wake. Alimwambia sana. Mungu akasemaje? Nikamwambia Mungu akalia sana. Bwana wakaanza nikachezea matusi. This man is stupid, God can cry. Kwamba hili jitu pumbavu, Mungu analia tena. Baada kunusuru yeye ndo analia, atanusuriwa na nani? Walinitukana kama dakika 3, mimi nasikia kimya, naambia mtatulia tu. Walipotulia wakaniambia baada ya Mungu kulia kikatokea nini she? Nikamwambia baada ya kumaliza kulia Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad, Muhammad, mimi Mungu nimeshindwa kumnusuru mwanangu mwenyewe Yesu msalabani, nitaweza kumnusuru mjukuu wako? Swali ni Mtume Muhammad. Basi I'm just coming my friend, I'm just coming. Wanatafuta siti wanakaa. Wewe Waislamu acheni masiala. Watu wana maswali, unaweza ukakimbia maswali yao. Kwa hiyo from Monday to Sunday hakuna wiki. Unapozungumza Nimrod baada ya kutolewa roho, Semiramis akakaa na waziri wa mume wake, jamani, huyu Mungu tunafanya nini? Tukitangaza kafa tutaonekana wote waungu, wote waongo. Sasa wakamwambia chimba shimo kubwa uani, mfukie huyo Nimrod. Akasema sawa, nitafanya hivyo, lakini watu si watataka kumwabudia, nisemeje? Wakamwambia wewe, watu wakitaka kumwabudia waambiwe wapigwe na miale ya jua, wakitoka kukoga katika bahari wakae katika nchi kavu changalawe ufukweni, watapigwa na miale ya jua. Hapo watakuwa wanafanya kazi ya kumwabudia Mungu wao aliyetawanyika na mionzi ya jua, aliyekwenda kufanya safari ya kulitembelea jua. Baada ya wiki watu wamehoji, Mungu yuko wapi? Akawaambia Mungu wenu amefanya safari kwenda katika jua. Mnapoliona jua kaeni katika nchi kavu, mnapopigwa na miale ya jua ndio mnafanya ibada. Kweli wakaa kila Jumapili wanafanya hiyo ibada. Wazungu wakasema lazima Waislamu washiriki ile. From Monday to Sunday tukawekewa siku inaitwa Sunday. Tukiulizana Sunday nini? Sunday mtasema ni Jumapili. Kiingereza gani Sunday ni Jumapili? Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza. Sun kwa maana ya jua, day kwa maana ya siku. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kulitakasa Mungu jua aliyefanya safari kwenda katika mionzi ya jua. Wakasema Nimrod ni namba 1, kwa nini mmempa 7? Itakuwaje namba 7? Wakasema tutabadilisha na akili, 7 itakuwa 1 na 1 itakuwa 7. Na ndio maana leo ikiwa saa 1, saa yako inaonyesha mshale kwenye ngapi? Inaonyesha kwenye ngapi? Kwa hiyo tumebadilisha 7 ndio 1 na 1 ndio 7. Na wewe akili yako unakubali sasa hivi saa 1 mshale uko kwenye 7. Na ndio maana katika Ufunuo 13:13 unasoma maneno haya ambayo yanaongozwa na namba 666. Dunia itakuja kuongozwa kwa 666. Vicarious Field Day tutaongozwa. Kofia ya papa ndio ina mchoro wa 666, na ndio maana mzunguko wa 7 saa wote ukawa 66. Mshale unaonyesha kwenye 7, unasema saa 1. 7 toa 1 inabaki ngapi? Saa 2 mshale uko kwenye 8. 8 toa 2 inabaki ngapi? Saa 3 mshale uko kwenye 9. 9 toa 3 inabaki ngapi? Saa 4 mshale upo kwenye 10. 10 toa 4 inabaki ngapi? Saa 5 mshale uko 11. 11 toa 5 inabaki ngapi? Saa 6 mshale upo kwenye 12. 12 toa 6 ngapi? Tunaongozwa na 6 6 6 6. Tutatumbukia tu kwa Wakristo mpaka wakiingia katika shimo alilotaja Sheikh. Tumeteleza namna hiyo. Leo mtu unamwambia nimerekebisha kizungu. Aya, umefanya kazi ya shilingi 5,000 tunakulipa 1,000, utakubali? Si tunakulipa kizungu. Kizungu tunakulipa. Sasa Valentine historia yake imeanza toka tarehe 7 Februari, ndo yanaanza maandalizi ya Valentine Day. Kipindiko mfalme anaitwa Claudius ndo alikuwa hataki ya watu waoe.
Valentine akaenda kujichimbia katika mahandaki, akawa anafungisha ndoa mpaka ikafika mahala yule kipofu akaja akachukua ua akamwanikia Rose, kwa maana akampa. Walipokuwa katika mahusiano ya mapenzi, inasemekana yule binti macho akafumuka. Wafalme walipokuja wakasema hii haianzi tarehe 14, hii itaanza tarehe 7. Tarehe 7 ni nini? Wakasema Rose Day ni siku ya kupeana maua mekundu tarehe 7. Na unachukua ua unampa upendo, unasherehekea we Valentine Day bila kujijua. Lakini tarehe 8 kawaje? Tarehe 8 wakasema tutaita Proposal Day, yani siku ya kuanza kumtongoza tongoza yule unayempenda sasa. Tarehe 9 wakasema itakuwa Chocolate Day, yani siku ya kumpa vitu vitamu vitamu yule unayemwandaa. Tarehe 10 wakaita 10 Day, hiyo siku ya 10 ya maandalizi. 11 Hug Day, wakasema siku ya kukumbatiana. Tarehe 12 Promise Day, ni siku sasa ya hadi lini tunakwenda kuzini. Tarehe 13 Kiss Day, ni siku ya kumpiga busu. Tarehe 14 Valentine Day ndio siku ya kwenda kufanya zina. Wewe umekaa tu Valentine Day, unakwenda motoni. Na ndio maana tunakumbusha haya mambo, kila mtu afahamu kwamba tunatumbukia kwa wasiokuwa Waislamu, tunatumbukia bila kujijua. Waislamu, mimi nikwambieni, si tunafanya kazi ngumu sana. Hii kazi mimi nikikupa wewe dakika 5 wewe kwa makafiri ugeuki, wallahi wa billahi huendi. Na sisi jela kama kawaida. Mi mwaka juzi Msumbiji nimekaa jela siku 30, gereza la kijeshi la Mueda. Nimeenda kufanya mdahalo tu kule, nikaambiwa gaidi, nikakamatwa. Nikarudi Tanzania nikala siku 28 tena kwa sababu ya dini. Mwanza mimi na Mazinge nilikula miezi 6. Kisa tumesema Yesu sio Mungu, tumekashifu. Mimi niko mdogo mdogo naambia Mazinge gerezani huku, eka wakili kesi. Anaambia hili sio gereza, gereza Maweni. Naambia unasemaje? Naambia huku hamna kitu, gereza Maweni. Na kweli Mwanza tulinenepa. Tulikuwa tunaletewa vyakula kwenye mahotpot tunayapanga, yanakufikeni hapa, watu wawili hammalizi, mnagawa kwa wafungwa wenzenu. Basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Msosi. Kesi inakwenda mahakamani, naambia Mazinge tuweke wakili, anasema hakuna, mimi namaliza. Nikamwambia utamalizaje? Akasema subiri tu. Tumepanda mahakamani, hakimu anatuambia mabwana, mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mimi nataka nikatae, Mazinge kawai. Tunakubali hilo. Naambia mzee, vipi bwana, unakubali vipi bwana? Akanambia tulia. Hakimu akatuangalia akatikisa kichwa, hii ni box au haijanielewa hii? Mabwana, mnashtakiwa tena kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mazinge mara tatu kasema tunakubali. Nikajua miaka 60 ndani hiyo. Nikajua hii 60 hatutoki. Hakimu akatikisa kichwa kuonyesha kwamba hii mijitu haijielewi. Baada ya kukataa ili niwape dhamana wapambane, wamekubali. Akamwambia mwendesha mashtaka, unasemaje? Akamwambia wape adhabu mara mbili, watoa fundisho kwa watu ambao wanachezea mahakama. Walifungwa kwa kosa hilo, leo wamekata rufaa, wamekubali tena, manake wanasumbua mahakama, toa adhabu. Hakimu akasema kwa sababu natoa fundisho kwa watu ambao wanaochezea mahakama, mlifungwa kwa kosa hilo, mmekubali tena, mtakwenda jela miaka. Alafu akasita. Akatwambia msione na kuoneni, mna chochote cha kujitetea? Aisee, alifanya kosa la mwaka. Babu akasema tunacho. Mimi namuuliza nini? Nimetulia wewe. Akamwambia mheshimiwa, kawaida ya kesi kuna aliyekashifu na aliyekashifiwa. Sisi tuliokashifu tupo, aliyekashifiwa kesi hii nani? Hakimu akasema Yesu. Kwa hiyo anastahili kusimama mahakamani kulalamika mwenye kesi yake nani? Hakimu akasema Yesu. Akaambiwa basi tunamuomba mlalamikaji asimame tuendelee na kesi. Akili ndio imefanya njui. Hakimu akaona kweli, akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia nini? Wanamtaka mwenye kesi yake.
Akaulizwa Yesu mimi nitampata wapi saizi? Hakimu akatuambia mabwana nendeni, hamna kesi, ila Yesu akirudi Mwanza. Hivyo watu hapa mwisho tunaomba dua Yesu asirudi, akirudi tunaenda kitanzini ujue. Kwa sababu mwenye kesi yake karudi. Ijumaa ya juzi kama wiki mbili, Sheikh Kishki kanitumia video ya mtoto mmoja Mkristo anatukana Uislamu. Akanambia, mdogo wangu naomba umjibu haraka sana. Kwa sababu kuna vitu vingine Sheikh lazima arudi kwetu. Ye mtu wa dawa na hau nini, sisi ni kazi yetu inataka ubalamaka, haitaki hata elimu. Ukitaka ushenzi ushenzi, ukitaka ujinga ujinga, ukitaka kiatu kiatu. Sasa Mkristo ukamwambia mani hiyo mani gani? Kuna mtu aliniuliza Sheikh Shafi hiyo mani gani hiyo? Kaambia unanichanganya kweli, hii Man United. Analetea ujinga, mani ndo nini? Ananiambia mtazame huyo anavuruga. Na kweli kipande chake TikTok kilikuwa kinaenea sana sana. Sisi tunajua kuliani tuna Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kushoto tuna Biblia na historia, si hatulali. Wewe ukija swali katika Qur'ani si tunafungua. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukija historia na Biblia tunafungua kushoto. Dini gani? Msabato. Tutakwambia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigan katika nchi ya Marekani. Katikati ndo dunia tena. Ukija dunia tutakwambia wapi Aziz Ki, Mayele, nani nani, utatoka wapi wakati huo? Ndo dunia. Sasa nafungua yule bwana kaleta swali moja tata, nataka nilijibu, tuseme inshallah. Kasema Qur'ani inajichanganya. Mungu wa Qur'ani anajichanganya. Kwa nini? Kwa mujibu wa 54:7 Mungu anasema badiu samawati wal ardhi fi sittati ayyam. Mungu kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku sita. Siku ngapi mabwana? Mabwana siku ngapi? 41:9 Qur'ani, Mungu anasema ameumba ardhi kwa siku mbili. Kwa siku ngapi? Akasema akaumba mbingu kwa siku mbili, na mbingu nayo siku ngapi? Akaumba vilivyomo ndani yake kwa siku nne. Sikiliza, funua akili yako. Mbingu mbili, ardhi mbili, vilivyomo ndani yake nne. Zinakuwa ngapi? Zinakuwa ngapi? Lakini aya nyingine inasema akaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku sita. Kilitamba iko. Sasa huku anasema sita, huku anasema nane, zimekuwaje? Jawabu lake mabwana ni siku sita, sio nane. Kwa nini huku imekuja hesabu ya nane? Tega sikio. Imekuja hesabu ya nane kwa namna wewe utakavyojumuisha. Kwa nini? Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa siku mbili tu, sio nne. Kwa sababu mbingu na ardhi wakati zinaumbwa zilikuwa zimekaa hivi. Tunaelewa na mabwana? Kana taratka, zilikuwa zimeambatana hivi. Hapa zikaumbwa kwa siku mbili. Mungu anasema fafataknahuma, tukazipambanua, mbingu ikaenda juu, ardhi ikashuka chini. Kwa mfano, umeenda Songea kufanya kazi kwa siku mbili, kisha ukakaa kwa siku mbili. Mtu akikuuliza kule Songea umekaa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Na umefanya kazi siku ngapi? Kwa hesabu yako wewe unaona siku ngapi? Nne. Lakini kiukweli zote ni siku hizi. Hizo alizokaa mbili ndo kafanya kazi. Umechukua jiti lako umekata lile jiti, ukakata vipande viwili. Leo ukachukua kipande kimoja unatembea nacho. Mtu akikuuliza hiki umekata siku ngapi, utamwambiaje? Siku mbili, si ndio? Kesho yake ukatembea na kipande chengine, na hiki umekata siku ngapi, utamwambiaje? Sasa yeye atajumlisha mbili na mbili atapata nne, wakati vile vyote vilikuwa pamoja vimekatwa kwa siku ngapi? Mbili. Umenielewa Muislamu? Kwa hiyo mbingu na ardhi zilivyokuwepo hapa, Mungu kaumba kwa siku mbili kisha akazipambanua. Ina maana mbingu ikachukua nafasi yake, ardhi ikachukua nafasi yake. Sasa wewe ukiulizwa ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Ardhi nayo imeumbwa siku ngapi?
Sasa wewe kijulisha utapata nne, wakati hizi zote zilikuwa pamoja kwa maana ya mbili. Kwa hiyo badiu samawati wal ardhi fi sitati, siku sita tu. Mswalini Mtume Muhammad. Waislamu, nataka niseme jambo la mwisho kisha niombe dua, tuseme inshallah. Sisi tunafanya kazi ya Mungu sana sana, na sisi tunajitolea kwa ajili yenu. Msiwasikilize watu leo nafika mahala wanawatukana maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ukimtukana sahaba wa Mtume Muhammad wewe ni motoni, kwa sababu sibabil muslim fusuku wa qitaluhu kufru. Kumtukana Muislamu ni ufasti. Ufasti nini? Bi'sal ismul fusuku ba'da al-iman, jina baya mtu kumwita fasti baada ya kuamini. Sasa leo sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Abubakar bin Siddiq, ambao wapo katika gari, anapigwa na nyoka, anataka analia, lakini machozi hataki yamdondokee Bwana Mtume Muhammad. Anamwambia Mtume, jamaa wanatuona na sasa hivi watatukamata. Mtume anamwambia inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja na sisi. Ina maana Abubakari na Mtume wako pamoja na nani? Mtu huyu aliyekuwa pamoja na Mungu unaenda kumwambia kafiri kweli Waislamu? Lakini msome Umar bin Khattabi, unakumbuka Mtume aliomba dua akamwambia, ya Rabbi, utie nguvu Uislamu kwa kusilimu watu wawili akiwemo Umar. Uongo sio kweli? Sasa Mtume kamuombe dua Umar yasilimu, wewe unamwambia kafiri. Msome Uthmani aliua watoto wawili wa Bwana Mtume Muhammad. Uongo kweli? Ina maana Mtume watoto wake wameolewa na kafiri? Inawezekana Waislamu? Watoto wa